Bana, habari ni nzuri kabisa, mnaendeleaje?
Sisi tuko poa sana mzee.
Karibuni sana kwenye show yetu ya Top Band hapa Maisha Club, na leo tuko na Mpoki. Kama mnavyoona, Mpoki TV ni birthday yake, na tutafanya vitu vizuri sana, tutamsupport na bendi yetu na tutahakikisha kwamba kila kitu ambacho anakitaka kukifanikisha leo kitakuwa vizuri. Ndiyo kabisa.
Ni maandalizi gani TID aliyafanya kwa muda gani mpaka Mpoki akamwamini kuweza kufanya hichi anachofanya leo?
Mimi na mkataba na hawa jamaa wa Maisha Life Park ya kuperform hapa na bendi yangu miezi 3. Kwa hiyo Mpoki na yeye pia ni familia yetu. Kwa hiyo tume team up kwa sababu hata mimi nahitaji support ya Mpoki kupitia tasnia yake ili kuweza kufanya usiku wetu kwa mzuri zaidi. Ndio maana nikakumbuka kwamba tulivyo team up leo, ndio maana tumepata mic nyingi hadi na inashindwa corona season inaweza corona season.
Bayoda.
Subiri basi Bayoda bwana, mbona hivyo hadi tujute.
It's okay, continue, continue.
Kama mtu anapiga jingo kama DJ eti Bayoda Bayoda nini bwana, tulia bwana.
TID, jana ilikuwa ni siku ya baba duniani.
Ndio
Wewe kama baba na TID mnyama na Mpoki pia kama baba, siku ya baba duniani, unaweza kusema neno gani moja kwa Mpoki ukiachana na siku yake leo kuzaliwa?
mimi kwanza sio babake Mpoki, kwa nini nizungumzie mambo ya Mpoki na babake? Mimi mwenyewe na watoto wangu vile vile sijawapa siku ya baba ni.
Wewe kama baba TID,
Lakini mimi ninachosema tu kwamba Mpoki ni siku special, kama imeangukia yeye ni baba, yeye amezaliwa, it's a very special. Mpoki namheshimu kwa hilo. Kwa hiyo kama ni baba na yeye ajitahidi apate watoto wengi wengi nini, unajua tena. Yeah.
ukiachana na team up kati yako na Mpoki ni friends nje ya kazi, kuachana na kuteam up au tu kwenye kazi ndo mnakutana wewe na Mpoki?
Na Mpoki tunakutana mara nyingi sana. Most of the time tunakutana kwa ajili ya kupangilia vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike. Kwanza project ya stand up comedy na Mpoki hapa ni sio kama ni show ambayo itaishia kwenye birthday. Ningeomba iwe endelevu na asiwe Mpoki peke yake. Kwa hiyo Mpoki yeye atakuwa kama ni producer wa hii show, na Mungu akijalia hii show itaenda mbali zaidi, tutaitoa live kwenye TV. So watu walituuliza leo kwa nini mnachelewa kuanza, but this is a club. Tunakutana na Mpoki kwenye mipango ya kazi. So I appreciate him, na hii ni ofisi yake kama ofisi yangu mimi vile vile.
Yes, kwa Tanzania hapa tumekuwa na wasanii wachache sana wenye uwezo wa kufanya na live band, na moja kati ya hao wachache ni TID. Uzoefu wako ni mkubwa sana na watu wameona kazi yako ambazo umezifanya. Nataka kujua tu kitu gani ambacho kinafanya iwe changamoto kwa wasanii wengi kufanya na live band.
Nafikiri umeniuliza swali kwa nini mimi naweza kufanya live band wasanii wengine hawawezi. It's like knowing how to ride a bicycle. Ukijua unaweza kuendesha baiskeli, utajua kuendesha baiskeli. Lakini ukiwa unaendesha baiskeli una train, huwezi kuendesha baiskeli hadi uwe unaweza. Wasanii wetu wa sasa hivi wengi ni wajanja wajanja, alafu ni wanatumia shortcut, too much autotunes, too much studio artwork, lakini hawatumii muda mwingi kujifunza, kupractice. Mziki lazima ujue kwamba mziki ninavyoimba mimi naimba kwenye key gani, uwezo wangu ni nini. Mtu anaimba wimbo wake mwenyewe ambao umehit kwenye radio na TV, akiimba live unasema huu sio wimbo wake, hafiti hiyo tonation, the tone. Lakini akienda studio, producer anamwekea tu autotune, he sounds like he is the person. Sasa imagine mtu wewe ni msanii, wimbo wako mwenyewe huwezi kuimba live. Ndio maana utasema ni wachache ambao wanaweza kuimba live because we trained.
TID ni entertainer, ukiachilia mbali kuwa entertainer tu kwenye swala zima la muziki, lakini maisha ya TID binafsi yanajitegemea kuentertain watu, na mara ya kwanza ushaangukia kwenye utangazaji. Watu wanatamani kumuona TID labda kwenye TV stations akiwa kama presenter. Hivi huja kufikiria labda angalau uweze kukata kiu ya mashabiki kwa namna moja ama nyingine?
Mashabiki wapo na najua mashabiki always wanapenda uwafanyie kitu wanapenda, lakini mimi nakwambia kitu kimoja. Chochote ambacho kinazungumzwa sana nafikiri ni kitu ambacho kizuri. So mimi ninachotaka kufanya, let me practice. Bado na practice kidogo, alafu mashabiki tutaangalia watu wanataka nini.
Ushakaa muda mrefu sana TID, before mziki na wapi, ushafanya kazi kwenye vituo vingi sana, au unaweza kusema ushafanya kazi muda mrefu sana pia kwenye media na unasema una practice how TID?
Nachoweza kusema ku practice ni sio lazima ni practice ni jinsi ya kwenda kutangaza kwenye hicho kipindi. Ni practice how to get myself a job.
Na nikawa reliable na nikalipwa mshahara ambao unastahili kuwa TID. Ni hilo tu, lakini mkinisamee program ya bendi na nisubiri jamani, naona mna uchu.
By order, let's go. Let's finish it.
Bayoda tulia kidogo, mbona hivyo bwana? Social distancing.
Official.
Shows
You are
By order of
zinakaribia.
fired. You are fired Bayoda.
TID, shows zinakaribia kurudi sasa. Naona mambo ya corona yamekaa kushoto. TID na bandi yake wamejipanga vipi sasa kuweza kuendeleza mashambulizi kama kawaida? TID mnyama mzee wa kuja na kukataa.
Kama nilivyosema, season hii ni season ya corona, lakini tunashukuru Mungu, Mheshimiwa Rais wetu ametupa afueni na hili janga. Watu wengine wanapata tabu, watu wengine amenipigia msanii mmoja ambaye pia ni mbunge juzi, anaitwa Jaguar. Sio kama unamjua Jaguar, wewe mtoto mdogo, wewe mtoto mdogo, mtoto Jaguar unamjua? Mbunge wa starehe Kenya. Piga simu akaniambia nakuona mnyama, unafanya vitu vyako. Nikamwambia hii ni Magufuli JPM country. We don't have a lockdown. Lakini sisi, mimi personal najua niko kwenye lockdown.
Ah, top, eh.
Bwana
Top over the top over the top over the top.
birthday boy.
Top in the birthday to you.
Happy birthday to you. Ni yeye. Happy birthday to you.
Yeah. To you. Happy birthday, dear Mpoki.
Happy birthday dear Mpoki. Happy birthday to you.
Top over the top.
Ni yeye.
Top over the top.
Bana, sasa nakuachieni, mimi naenda kwenye program.
No, no.
Mpoki, inakuwaje?
Wakubwa, eh bwana, mambo zenu kwanza.
Happy birthday kwanza.
Eh bwana, asante sana kwanza, nawaheshimu sana. Sema visogezeni kidogo huko nyuma.
Distance.
Corona bado tulifanyia send off ila hajaolewa. Kwanza nashukuru uwepo wenu kuja kwenu kwa sababu najua mnanithamini, najua na mimi pia nawathamini, lakini nashukuru sana management yangu kwa kuniandalia hiki kitu leo. Haikuwa ile comedy yenyewe, lakini leo ilikuwa ni keki tu, kukata keki kwa watu wote waliozaliwa June, kuanzia Juni 1 mpaka Juni 30. Lakini 30 hatuwezi kufika, tunaishia leo 22, sababu leo ni tarehe 22. Kwa hiyo mimi naomba nyinyi sasa muongee kuhusu mimi, lakini mimi nishamaliza. Leo nilifanya tu, hakuna mtu aliyewahi kuandaa birthday ya watu wote waliozaliwa tarehe 1. Mimi nimezaliwa tarehe 22 leo, lakini kuanzia tarehe 1 mpaka hiyo kutafuta eneo, kufanya nini, haya ni mapenzi tu. This is a love, true love from my heart, unajua eh? Nimeongea Kiingereza naweza nikalia pia. Unajua Kiingereza wito. Ukiongea unaweza ukatoka jasho. Mimi sitoki jasho maana mimi jasiri. Mambo.
Mpoki, katika listi ya watu wachache ambao uliweza kupost kwenye Instagram page yako, lakini baada ya muda mfupi ukashusha zile posti zote. What happened?
Muda umeshafika. Muda umefika. Mimba ni miezi 9. Miezi 10 ni njiti. So
So wale wote ambao ulikuwa umepost kwenye Instagram yako ndio wamezaliwa huu mwezi ambao wewe umezaliwa.
hapana, wale niliwa invite kaka Kiingereza. Kama ulienda shule na manati huwezi kuelewa. Kama ulienda shule na basi la njano kuna school bus na school fees. Hicho ndio nilichomaanisha. Alafu kuna kitu kingine watu hawajaelewa. So ukiminvite mtu, ukimuinvite, sio lazima aje. Nimemuinvite, nimeonyesha heshima yake. Mimi ni ambassador sehemu tofauti tofauti. Jamani, hata bosi wangu nimemuinvite leo hajaja. Kwani nimemind?
Lakini katika listi ya watu wachache ambao wewe umewaalika, lakini hatujaona wale watu ambao umeanza nao hasa kitambo. Najua utakuwa namzungumzia Masanja, namzungumzia Joti, nazungumzia na wengine.
Kama
Sijawaona hao watu. Imekuwaje mzee?
Hapa ndo mnapokalili. Unajua maisha yanavyozidi kwenda mbele, maisha pia yanabadilika. Baada ya kumaliza sisi the comedy, tukaenda original comedy. Baada ya original comedy kuna makubaliano tulikubaliana kama sisi. Kila mtu anafanya mambo yake. Na ndio maana unaona katika watu ambao niliwa invite hakuna hata mmoja ulimtaja hapo nilimuinvite. Na leo Jumapili, no, tarehe 22. Leo Jumatatu ujue. Joti nilikuwa naye Jumamosi. Na sijamwambia na tumeongea mambo yetu tumemalizana. The issue is watu washazoea kukalili kila kwenye moringa kuna ipe. Hiyo ngumu. Sasa hivi watu wamekuwa, watu wanafanya vitu vyao. Wewe utajuaje nguvu yangu? Utajuaje nguvu ya mtu mwingine? Kama tunafanya kundi, tunafanya kundi. Unafanya wewe, unafanya wewe. That's all. Hii ni birthday yangu mimi. Mama yangu umemwona? Mbona hujamuuliza? Na mama anakaa Magomeni na kanizaa mimi na hujamuona. Unajua watoto wangu? Hujui na date na nani? Kwanza niomba niwaambie kitu. Kwanza mimi nashukuru sana. Unaona Mpoki TV Kuna nilivyoanza kuposti Mpoki TV watu wengi walisema umechelewa. Nikamwambia nimechelewa wapi? Sijachelewa airport, sijachelewa Ubungo kwenye mabasi. Nimechelewa wapi? Hii Mpoki TV nimeamua kufungua baada ya kuona sasa mimi nastahili kuwa na TV yangu, channel ya YouTube namaanisha. Kuna watu wengi hawajua, mimi hawajui. Nilishakamatwa na polisi, nikapelekwa polisi. Maana polisi hawezi kupeleka hospitali. Anakupeleka polisi. Nikamwambia mimi nina YouTube. Nikakataa, nimekaa masaa kama 10 polisi Mabatini. Kwa ambao polisi wanaoelewa wanaelewa, naongea kwa sababu mara ya kwanza. Ikaniuma. Naambiwa nimeonyesha YouTube 10 zote Mpoki Mpoki. Nikamwambia mimi sina, lakini napenda kutoa rai kwa polisi. Usimkamate mtu bila kielelezo. Nimekamatwa nikamwambia hivi, mna risiti zangu? Kwa sababu anayelipwa mshahara kuna salary slip. Sina salary slip, sina YouTube slip, sijajiunga na popote. Kwa mwisho wa siku niliwasikiliza wao, ikatokea sijui huruma kutoka wapi, mimi nikatoka. Baada ya kutoka nikasema okay, ngoja nianzishe. Lakini sijaanzisha kwa sababu wao walinikamata. Nimeanzisha kwa sababu sasa nimefika muda wa content zangu kutoka kwenye Instagram kwenda kwenye YouTube, kwa sababu nikiposti kitu Instagram ndani ya masaa 3 kinafika laki. Nikipeleka YouTube najua kitakuwa kinaangaliwa na watu wengi, na watu wengi wakae Tanzania na wengi ni wa Tanzania. That's all. Kwa hiyo nimeanzisha Mpoki TV, soon mnaipata. Mabosi wangu wapo. Come on.
Jamani, mimi kama moja ya timu ya Mpoki, moja ya watu katika management yake, tuna surprise ya Mpoki kwa sababu Mpoki amekuwa akifanya vitu vikubwa sana kwenye industry ya comedy. Lazima tumfanye naye aonekane mkubwa. Na anaonekana vipi mkubwa? Tunataka Mpoki awe ni moja wa comedians au comedian wa kwanza Tanzania kumiliki gari la thamani ya juu kuliko comedian yoyote Tanzania. Naomba tufungue njia hapa kidogo, kuna surprise yake kwa mbali na yeye aione. Hem, sogea kidogo. Tunaomba Mpoki. Mnayoiona mbele yenu ni X6. X6 na ni zawadi kwa ajili ya Mpoki kwenye birthday yake. Sema X6. Inabidi aifungue kabisa. Hebu njoo kwanza kwenye
Ambalo anasema gari la kwenda mjini unavimba sana ukiona gari kama hili hapa.
Oya. Oya, ina mafuta.
Wewe tu.
Full tank here.
Gari ya mzungu hiyo.
Ama. Ama. Ama.
Wewe unapenda mbio. Hii gari ina spidi 260 mara mbili. Yaani ikifika 260, ikimaliza 260 inaanza tena kuhesabu.
Nakopa.
Ina spidi 520. BMW X6 diesel hiyo. Wewe si unapenda mbio? Sisi tumekupa chenye mbio.
Mimi napenda mbio nikikimbia mwenyewe sana gari.
Wewe unapenda mbio, sisi tunakujua mtu wa kusafiri unapenda mbio, ndio maana tumekupa hiyo.
Kapita. Eh bwana boss, mimi naomba niiuze kwa sababu da.
Mpoki, unaweza ukaiambia nini management yako kwa kupa zawadi hii ya gari?
Bwana, hii kwa heshima yako tunaomba upokee.
Eh bwana, mimi naomba kwanza niwashukuru. Niwashukuru ni kitu kikubwa ambacho yani mimi wamenipa saa 12 wakaniambia nije nayo hapa. Kuna Capital Technology mzee baba, kwa sababu amechukua gari yangu akaniambia bwana, gari yako sina shida nayo. Alipoichukua mimi akanipa hii. Mimi sijui chochote yani hapa.
Da, mimi sina cha kusema.
Okay, ni nini unaweza ukawashauri comedians wanaokuja, kwa sababu wewe umekuwa comedian maarufu sana na umepewa gari ya gharama sana leo. Unawashauri nini hawa watoto ambao wanakuja kwenye game ya comedian?
Mimi naomba kwanza tuheshimiane. Tuheshimiane manake kwa minajili ya umheshimu mkubwa, umheshimu mdogo na umheshimu mtu aliyekuzidi. Bila heshima huwezi kufika popote. Kwanza umheshimu mtu, lakini pia uheshimu kazi yako, alafu ufanye kazi yako tu. Nadhani mnaniona mimi sijawahi kudili na wake za watu, sijawahi kudili na wanaume za watu, kwa sababu naweza kama mimi pia nikadili na wanaume za watu. Sijawahi kudili na umbea, nimeamua kudili na vitu vyangu ambavyo ni comedy. Kwa hiyo mimi nashukuru sana management yangu, Grace Maria, Kie, King Kapita, Capita Technology, lakini ati Mahamudu Mwase pia. Kwa mimi ninachosema, mimi nashukuru sana na sitowaangusha. Huu ni mwanzo tu. Kama amenipa hii gari na mimi hii gari pia nitarudishia wao, ili waone kwamba mimi natakiwa nifanye kazi sana. Mimi natakiwa wanipe bahari, wanikabidhi na meli.
Labda cha kuongezea, unajua huyu ni msanii mkubwa wa comedy. Sisi ni miongoni wa watu ambao tunahakikisha sio tu kumaliza bali anaacha legacy katika tasnia ya comedy. Kwa sababu bado hakuna tukizungumzia stand up comedy Tanzania, mimi nafikiri mpaka sasa hivi hatujui anasimama nani. Sasa sisi tunataka kuhakikisha kwamba tukisema East Africa miongoni mwa stand up comedy bora, hata kama mmoja wawili, basi tunamtaja Mpoki.
Na kwa nini imekuwa gari sio nyumba?
No, kwa sababu unajua kuna vitu vya kumpa mtu. Yaani mpe mtu kile kitu anachokipenda. Yaani lengo ni kwamba ukinipa mimi kitu unachokipenda itakuwa beta zaidi kuliko kunipa kitu unachokitaka wewe. Huyu kapenda gari na sisi tunamjua mtu wa safari. Ndio maana tumemzawadia. Angalia hata na aina ya gari pia tulompa. Usiseme tu kwa nini mmempa gari, angalia pia aina ya gari ambayo tumempa.
Alafu pia ungenipa nyumba tungekutana posta, ningekuja na nyumba.
Unajua msanii lazima utengeneze vitu ambavyo hata ukitokea hivi kwamba watu wanajua fulani fulani fulani. Hiyo ndo maana ya usanii pia. So msanii alafu unatembelea EST, hata kama umejenga gorofa bado hai make sense.
Tumekuwa tukiona stori kama hizi hizi, hususan ni masupastar ambapo wanakuwa wanasherehekea siku zao za kuzaliwa, wamekuwa wakizawadiwa gari, afu mwisho wa siku tunasikia stori kwamba zile gari sio za kwao, kadi sio ya kwake na nini.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza hana gari moja. Alafu kitu kingine, kuna aina za gari unaweza ukazitesa. Hii gari ya mzungu, hii sio gari ya Mjapani. Gari kama hizi sio gari za kuwa nayo moja hiyo hiyo kama moyo, no. Sio kwamba tumempa hii anayo hii, hii anaweza akaamua kuendesha siku moja moja anapoamua yeye, ila ana gari zingine. Kwa sababu sio lazima kwa vile leo ukakabidhiwa EST basi muone hiyo kila sehemu, no. Ana gari nyingi, ana zaidi ya hii. Umeona? Kwa hiyo sio lazima kwamba leo tukumpoki mbona kakabidhiwa ile, mbona tunamuona tumuone na hiyo, no. Gari kama hizi sio za kuzitesa kila gari, no. Hii anaendesha mara moja moja, zipo gari zingine ambazo hizo ndo za hata wewe kuna nguo kabatini kwako kwamba hizi special event, hizi kila siku.
Boss, niko nikachekeshe.
Ndio kitu kama hicho kinafanyika.
Inabidi muda Mpoki tumalize.
Ni gari sio issue kwenye maisha yangu. Kama kuna mwandishi wa kulichukua alichukue.